Kaka Chalamanda, uko vizuri?
Niko vizuri.
Bana, umekuwa moja kati ya magolikipa wa kutarajiwa na taifa la Tanzania. Vile vile umekuwa katika magolikipa ambao nasema bana, ukizungumza Tanzania wani tunaweza tukamweka Chalamanda. Bana, ni kitu gani ambacho kinakuja akilini kwako ukisikia tu ile national call up imetoka alafu Ramadhani Chalamanda hayupo?
Samahani. Kwanza inaumiza. Inaumiza lakini pia inafurahisha pia. Inaumiza na inafurahisha. Inaumiza kwa njia ipi? Inaumiza kwamba unafanya vizuri, unategemea kwamba uje usaidie taifa lako. Lakini ikitokea upo, sio mwanzo, sio mwisho wa maisha, na maana unarudi tena uwanja wa mazoezi, unarudi kwenye mechi zile kufanya vizuri, itafika time kwa sababu kila kitu kina muda wake. Umeona, kama upo leo, ina maana yule aliyekuwepo, tuombee wale ambao wapo wafanye vizuri. Lakini yote kwa yote, kila mtu anatamani kuliwakilisha taifa lake, na ikitokea siku umechaguliwa kama hivyo unafurahia kwa sababu hamna mtu ambao hawapendi kulipambania taifa lake. Mimi napenda kulipambania taifa la mtu, hata wale waliochagulia pia wanafanya kazi nzuri. Umeona, wameenda mtu wamefanya vizuri, haijakuwa riziki. Lakini mimi naamini nafasi ikipatikana tutashukuru, nafasi ikipatikana pia tunaendelea kuombea wale ambao wamefanyaje wapate nafasi wakafanya vizuri. Sisi system yetu ikifika basi tutafanya, kwa sababu walianza mablaza kina Juma Kaseja, walianza kifika kina Shimanula, kwa muda anaitwa, muda sasa hivi haitwi, kwa muda anaitwa, umeona? Kwa hiyo naamini time ikifika kila mtu atafanya ataliwakilisha taifa lake kama wenzetu wamefanya.
Bana, tukirudi nyuma, msimu uliopita ulikuwa golikipa wa Kagera Sugar. Na ulikuwa moja kati ya golikipa mashuhuri kweli kweli. Moja kati ya mechi ambayo niliwahi kuona yani ukiwa kama una hasira hivi ni mechi dhidi ya Young Africans. Goli la pili anafunga Clement Mzize. Ulishauti sana. Ile ilikaje?
Unajua kama ulifuatilia ile mechi dakika mpaka fika dakika ya 18, 14 kwenye 20 hivi Washafika goli kwangu zaidi ya mara 4 mara 5 na nimejaribu kuzuia.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mechi iliendelea kuwa nzuri mpaka mwisho siku nikaja kufunga hiyo goli. Sio matarajio, matarajio ni kushinda ile mechi au kuto kufungwa kabisa, lakini nimefungwa la kwanza nikaja kufungwa la pili, lakini mwisho wa siku haikuwa picha nzuri kwa upande wangu, kwa sababu tulitarajia tusifungwe goli lingine, lakini muda tunafungwa, lakini part ya football. Umeona, part ya football huwezi kuzuia kufungwa wala kufunga, na maana ni kawaida. Na sisi watu kujichanganya ndio tunafunga, umeona. Kwa ni hivyo part ya football bado, lakini kitu ambacho siwezi kusahau maisha ya soka. Unajua soka limenifanya mimi nisiwazike wazazi wangu kabisa, 100%. Mimi na sijui ilikuwaje, lakini naamini mzazi wangu kama alitabiri kitu hichi, alishawahi kuniambiaga zamani. Alishawahi kuniambiaga zamani, we unahangaika sana na mipira, sidhani kama utakuja kunizika. Na mimi ikaja ikatokea. Mimi mzazi wangu anafariki, nipo huko mbali, nakuja mpaka siku nakuja nafika huko washazika. Lakini kwetu nilikuwa kwenye mpira. Umeona? Mama niko huko mpaka nafika nyumbani washazika. Umeona? Niko mbali, yani mbali na nyumbani, natafuta maisha mimi. Maisha. Kwa hiyo football imenifanya nisiwazike wazazi wangu kabisa. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo.
Bwana, mmoja kati ya wachezaji mashuhuri kabisa safu ya midfielder Abdalla Seseme. Ni mchezaji ambaye amekiwasha sana akiwa na Kagera Sugar pamoja na wewe. Unaweza ukatoa comment au ukamzungumzia tu kiufupi Abdalla Seseme.
Hugo Master? Kaka fresh bro. Ni mchezaji mzuri ambao na appreciate kazi yake. Kwa hiyo toka siku naanza kumjua, yani sijai kuona yani ame drop yani kabisa kwamba yule brother kaja, yani yuko kwenye maintain sana kiwango chake. Lakini sasa hivi sijamuona akipata nafasi ya kucheza, lakini naamini ni mchezaji ambaye akipata nafasi muda wote anaweza kukupa matokeo yale ambayo unayataka. Mchezaji mzuri, binafsi mimi na appreciate kazi yake na naamini akipata nafasi anafanya vizuri sehemu yoyote anaweza kufanya kazi.
Chalamanda ni nani nje ya uwanja?
Ni mtu wa kawaida tu, mtu wa kawaida. Ya, ni maisha tu, binadamu mwingine wa kawaida kama anaishi, ya, ni hivyo.
Bana, Chalamanda umekuwa mmoja kati ya Magolikipa huvutia, napenda kuirudia hiyo kauli kwa sababu ni moja kati ya magolikipa wangu bora.
Yeah.
Chalamanda Yona Amos kwa katika wachezaji ambao pengine wewe ni golikipa gani ambaye anakuvutia NBC Premier?
Mimi napenda kuangalia kazi za wenzangu. Napenda kuangalia kazi ili mradi niangalie kitu gani kizuri anachukua na mimi kitu gani kizuri anafanya ili mradi mimi kinisaidia kwenye yangu. Kwa hiyo mimi naamini napenda kuangalia kazi ya kipa yoyote yule ambayo yuko anacheza kwenye mechi yoyote, anaweza kupata nafasi ya kuangalia. Kwa hiyo wote wanafanya kazi vizuri.
Pengine tutaraji nini mwisho wa msimu?
Mambo mazuri tu kutoka kwangu, naamini bado kuna mechi hapa zipo, naamini tutafanya kazi nzuri, inshallah tutaonekana sehemu nyingine tofauti na hapa. Amin.